Rafiki yangu mwenye hapa Kiambu, rafiki yangu Uhuru. Uhuru nilimjua primary school tukiwa St. Mary's, tukiwa St. Mary's alikuwa class 2 mbele yangu, primary school, high school. Brother yake Moho tulikuwa pamoja kwa class moja. Kifamilia tunajuana kabisa kutoka zamani. Yeye ndio alikuja kwangu, nataka mujue hivi. Yeye 2010 wakiwa na William Samoei Ruto alikuja kwangu, wakauliza, wewe kwa ajili wewe tunajua wewe ni strategist. Hii serikali ya Kibaki wewe ulikuwa hapo ukitengeneza. Hii maneno yote, hata hii coalition government wewe ulikuwa hapo kuhakikisha watu wetu wako na peace. Please, tunanyongwa na wazungu, tafadhali tusaidie. Na sisi hatuwezi kushikana Uhuru na Ruto sasa. Tafadhali nini? Wasaidie. Uhuru mwenyewe aliniuliza mambo manne. Moja, jina ya babangu inaangushwa kwa ajili nimesaidia watu yetu wasiuawe. Si alitusaidia? Akasema jina yake inaenda, atanyonga yeye huku Ulaya. Ya tatu, jina ya watoto yake itaisha. Na ya nne, amusikie vizuri, akifungwa pesa yake itaenda. Mimi nikasema nitakusaidia kwa moyo mkunjufu, roho yangu yote, nafikiria yangu yote. Kama unataka pesa ile ambayo niko nayo, najua wewe una pesa mingi, lakini ile ndogo niko nayo nitakupatia, tumalize hii msafara. Nikaongeza kitu moja, wewe Uhuru ukifungwa, hii watu wote wa Mlima Kenya, si wewe peke yako, wataitwa genociders, wauaji ya watu wao. Huku Germany ukitaja jina ya Hitler, wanaenda chini namna hii, wanaenda chini. Germany haina armed forces mpaka leo kwa ajili ya Hitler. Sasa watu wa Mlima Kenya ambao wamejulikana kama freedom fighters, sitaki waitwe nini? Genociders. Umeshika hapo? Tunaitwa genociders leo, tunaitwa genociders. Na kwa nini nyinyi hamupigie Uhuru makofi kwa ajili ya hiyo? Pigie makofi. Tulimsaidia atutoe kwa hiyo neno, si ndio? Si alitutoa? Sasa kwa nini munalia? Kwa nini munalia? Mulimweka amsaidie kwa maneno mengine? No, munijibu. Mulimweka amsaidie na kitu kingine? No. Mulimweka atutoe kwa hiyo maneno.
Si alitutoa? Sasa kwangu nilimtoa, nikatoa William Samoei Ruto. Baada ya mwaka moja, ile moto mimi niliona watu wanalia sasa ati oh, wanatafutwa na watu wa KRA sijui ni nini. 2014 walivamia kwangu ofisi. 2014, 2015 nikasema ai, hawa wananipiga na nimewasaidia na wanipiga kwa sababu nasema ile vitu ambao wanafanya itaharibu maisha ya mwana Kenya. Madeni mengi, nini mingi, uporaji mingi. Tuseme ukweli, tuseme ukweli. Nikasema si sasa wametolewa kwa ICC. Contract yangu iliisha hapo. Nikaita rafiki yangu Raila, mwambie tunyoreshe hii mtu, tumnyoreshe wajue nchi si yao peke yao kufanya vile wanataka. Raila nikamshika namna hii, nikampeleka mpaka Uhuru Park 2018 swearing in. Na msidanganywe na mtu, si mtu mwingine, mimi hapa. Tulitengeneza NASA pamoja, two horse race. Historia ni nzuri. Haya, Supreme Court tulipata uamuzi. Baada ya hiyo Supreme Court, hii serikali ikaja kwangu kunyanyasa mimi siku 3. Walinipata, walinipata. Huyo ni Mungu, kwa sababu nilikuwa kwa hiyo nyumba. Usidanganywe na mtu, nilikuwa kwa hiyo nyumba. Na walikuja 150 askari. Hii unasema mambo ya askari, na wajua sana. Walikuja 150. Hata hii Rex Hall ya hapa Ruiru walikuwa hapo. Kama wanatafuta terrorist. Mimi ni mgaidi mimi. Mimi ni mgaidi. Baadaye wanaweka mimi kwa gazeti ati nimekufa. Mliona hiyo? Kwa Nation. What a page ati obituary. Hata wananiua. Ile vitu waliniuliza niwasaidie, walikuja kuchukua kutoka mimi. Hata babangu mzee walienda kwake kukamata yeye, na yeye maisha yake yote hakuna koti amefika, hakuna. Lakini walienda kukamata yeye. Hizo vitu nne niliulizwa, walikuja kuchukua kutoka mimi. Lakini Mungu ni mwema. Mungu ni na Uhuru. Nilisema kwa TV, mimi na familia yangu tulimsamehe zamani sana, zamani sana, kwa sababu mtoto wangu haitwi genocide, anaitwa genocide. Haya, hiyo ni historia. Nyinyi hamjui historia yenu, hamjui nani alipigania hii mchanga. Aha. Sasa nataka historia ingine kuambia nyinyi. Historia ya Kenya inakuanga namna hii. Kuna wakati na wakati. Mushike vizuri.
Foundation ya nchi ni independence 62 to 92, na ilikuwa na washujaa kama Jomo Kenyatta, Jaramogi, Tom Mboya, walikuwa hapo. Wakati niliingia hii maneno, tulikuta washujaa kama Kenneth Matiba, second liberation 1992 to 2022, Raila Odinga, James Orengo, si ni hawa na Paul Muite hapa Kiambu. Huu wakati wa second liberation sasa umeisha, imeisha. Ma rights kidemokrasia tuko nazo, si ndio? Hata iko kwa new constitution ya 2010. Sasa ni the next 30 years ya maisha yetu. Na mimi napendezwa sana kusikia watu wanasema wanajua hii. Sasa ni wanajua ni wakati wa pesa, wakati wa pesa, kwa sababu tumefinywa sisi wote. Usidanganywe, hakuna nyumba nchi hii, hata zile kubwa, ambao hazifinywi. Usidanganywe, kila nyumba, kila nyumba iko na uchungu, iko na uchungu. Usidanganywe. Kuna watu wanakuambia ati hustler, sijui hustler dynasty. Dynasty ni nini? Dynasty ni nini? Ni wale ambao wako nayo, si ni wale wako nayo, si ndio? Haya, kikabila, kikabila, kwa sababu watu wa hapa mnajaribu kushika hiyo maneno kikabila. Dynasty community ya Kenya ni nani? Ni nani? So mnajinyonga, mnapatia mtu kisu amunyonge. Let us be serious.